Mwisho wa zama za udhalili ndio mwanzo wa ushindi.
Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alipambana na udhalili na natija yake ilikuwa ni ushindi. Al-Imamu Al-Husain alayhi salam akamuita Umar bin Saad, na Umar bin Saad alikuwa akichukia kukutana na Husain. Al-Imamu Al-Husain akamuuliza Umar bin Saad, hivi wewe unadai kwamba utanipiga? Hivi unadai kwamba utapigana na mimi kwa malengo ya kwamba kama utaniua wewe utapewa ufalme wa Rai na ufalme wa Jarjan? Na kuambia naapa kwa Mwenyezi Mungu ufalme huo hutoupata na wala hutoneemeka kwa hilo ambalo nalitarajia. Hiyo ni ahadi ambayo Bwana Mtume aliniambia na nalitambua hilo, na ninakuambia wewe Umar utambue, baada ya mimi kuondoka duniani hautofurahi wala hautokuwa na raha yoyote. Al-Imamu Al-Husaini akazidi kumwambia Umar bin Saad, kana kwamba ninakuona umeuawa, kichwa chako kimechukuliwa kinachezewa na watoto kama vile unavyoona mpira unavyochezewa. Umar bin Saad baada ya kusikia maneno hayo akakasirika, akaachana na kumwangalia Al-Imamu Al-Husain. Al-Hur ibn Yazid Ar-Riyahi aliposikia maneno ya Imamu Hussein, na baada ya kusikia Imamu Hussein akitaka msaada na akiomba asaidiwe, akaelekea kwa Umar bin Saad akamwambia Umar, je, wewe kweli utapambana na kupigana na mtu huyu? Umar bin Saad akamwambia, ndiyo, nitapigana naye na nitahakikisha kwa muda mfupi tu nimemuua na watu wake nimewakata vichwa na mikono. Hur bin Yazid Riyahi akamwambia, lau ningekuwa ni mimi nisingefanya hivyo, ningehakikisha Umar bin Saad, ningehakikisha Husaini nampeleka kwa mfalme Yazidi ili wakakubaliane. Al-Hur ibn Yazid Riyahi akamwambia, hakuna sababu ya kumpiga Husain, mpeleke kwa Yazidi akazungumze naye na kukubaliana naye. Lakini Umar bin Saad akapinga hilo na akaendelea kwamba lazima amuue Husain. Al-Hur ibn Yazid Riyahi akabakia anasema, naikhiarisha nafsi yangu, je, niende motoni au niende peponi? Nikimuua Husaini nakwenda motoni, nikiacha kumuua Husain sitopata ufalme wa Teherani au ufalme wa Rei. Al-Hur ibn Yazid Riyahi akabakia hana amani na anafikiria la kufanya afanye nini. Mwisho akafikia maamuzi ya kwamba hayuko tayari kumuua Hussein na kumpiga vita Hussein. Al-Hur akaondoka, akawa anaangalia chini, akaelekeza farasi wake na kuelekea kwa Hussein, kichwa anaangalia chini, akafika mpaka karibu na Hussein, akanyanyua sauti yake anamwambia Mungu, Allahumma ilaika unib fatub alayya, Mungu mimi ninarudi kwako, Mungu naomba unikubalie toba. Faqad ar'abtu quluba awliyaika wa aulada nabiyik, kwa sababu mwanzo niliwahofisha, niliwatia hofu watoto wa mtume wako, niliwatia hofu mawalii wa Mungu. Ya Aba Abdillah inni taibun fahali min tauba. Ya Aba Abdillah, Mimi ninatubia kwa Mungu. Je, utanikubalia toba? Ninaweza kutubia nikakubaliwa toba? Faqala al-Husainu alayhi salam, na'am yatubu Allahu alayk, Mungu ataikubali toba yako. Al-Hurr ibn Yazid ar-Riyahi akafurahi kwa kusikia maneno hayo, akamwambia, wakati nilipokuwa ninatoka na kuja huku nilipata habari, nilipita mahala nikasikia sauti inaniambia kwamba Hur, furahia kwa kheri na furahia kwa pepo, abshir ya hurra bil janna, Huru furahia utaingia peponi. Nikawa ninasema haiwezekani niende peponi wakati ninakwenda kumuua na kumpiga mtoto wa Mtume. Al-Imamu Al-Husaini akamwambia, wewe umepatia na Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hivyo Huru badala ya kuwa alikuwa ni adui, lakini badala ya kuona huruma Husaini hali yake alivyokuwa, Husaini Huru akabadilika, akawa yeye sasa ni msaidizi wa Husain. Al-Hurr ibn Yazid Ar-Riyahi akatoa nasaha, akawa anawaeleza watu na kuwapa nasaha za kumsaidia Husain ibn Ali, bali na kwamba wampe nafasi Husain ibn Ali aweze kunywa maji katika mto Furat, maji ambayo Mayahudi, Manaswara, Majusi, nguruwe na watu wote na mbwa wanakunywa katika maji hayo. Umar ibn Saad akatangulia kwenye jeshi la al-Imamu al-Husain, akachukua mshare akawarushia jeshi la Husain na akasema, ishhadu li inda al-amir anni awwalu man rama, naomba mshuhudie kwa amir, naomba mkamwambie Ziyadi kwamba mimi ndiyo mtu wa kwanza niliyeanza kupigana na kupambana na jeshi la Hussein. Baada ya hapo watu wengine wote nao wakaanza kurusha mishare kwa jeshi la al-Imamu al-Hussein. Hakuna mtu aliyebakia katika jeshi la Hussein kwa urushaji ule isipokuwa mshare ulimpata, hakuna mtu alisalimika. Al-Imamu al-Hussein akawaambia maswahaba wake, nyanyukeni mwanze mapambano, Mwenyezi Mungu awarehemu, kwa sababu hii mishare mnayoiona ni ujumbe ya kwamba vita vimeanza na mapambano yameanza. Vikaanza vita, yakaanza mapambano, mpaka mapambano yanatulia. Takriban watu 50 katika jeshi la Imamu Hussein walikuwa tayari wamekusha uawa. Upande wa kushoto ambao ulikuwa kiongozi wake ni Ziyad na Salim waliokuwa watumwa wa Ubaidillah ibn Ziyad, wakataka waanze kupambana mmoja kwa mmoja. Wakapambana na Habib na Burair, lakini al-Imamu al-Hussein hajawapa idhni. Akasimama Abdullah bin Umair al-Kalbi kutoka katika kabila la Bani Alim, anaitwa Abu Wahab, na alikuwa mrefu mwenye nguvu na alikuwa shujaa. Akampa idhini apambane. Akapambana pamoja na waliotoka katika jeshi la maadui mpaka Mwenyezi Mungu akamruzuku shahada. Kabla ya kufa akawa anakwenda kwa Imamu Hussein, anamueleza na anamuomba amkubalie shahada yake na amkubalie kitendo chake cha yeye kupambana mbele za mjukuu wa Mtume. Wakawa wanapambana mtu mmoja baada ya mwingine. Lamma nadhara man baqiya min ashabi al-Husayn ila kithrati man qatala minhum akhadha ar-rajulani wath-thalatha wal-arba'a yasta'dhinuna al-Husayn fi dhabbi anhu la ilaha illa Allah. Walipoona kwamba watu wengi tayari wameuawa, likatokea sasa watu watatu watatu, wanne wanne, wakawa wanaomba ruhusa kwa al-Imamu al-Husayn wende wakapambane. Kweli wakatoka, wakawa wanatoka watu watatu wanne, wanakwenda kupambana kwa ajili Ya kumlinda Al-Imamu Al-Husain alayhi salam. Akatoka mabwana wanaitwa Jabiriyan ambao ni Saif ibn al-Harith ibn Sari' na Malik ibn Abdi ibn Sari', na wao ni ndugu. Wakatoka wanakwenda kwa Husaini huku wanalia. Al-Imamu Al-Husaini akawaambia, ni kitu gani kinachowaliza? Mimi natarajia muda sio mrefu mtakuwa pamoja na Mtume, mtakuwa pamoja na Ahlul Bait. Wakasema, Mwenyezi Mungu, sisi tuko tayari tufe, Husaini ubakie uko hai. Ma nabki la ala anfusina nabki, atulii kwa ajili ya nafsi zetu, walakin nabki alaik, lakini kinachotuliza tunalizwa ni wewe. Naraka kad uhita bik, tunakuona Husaini umezungukwa na maadui. Wala naqdiru an nanfaak, na wala hatuwezi kukusaidia chochote. Husaini akawaambia, Mwenyezi Mungu awajazeni kheri, Mwenyezi Mungu awalipeni. Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alipoangalia watu wake wengi wamekusha uawa, gurupu alilobakia nalo ni dogo, alinyanyua mkono wake akakamata ndevu zake takatifu, alafu akasema maneno yafuatayo: ishtadda ghadabullahi ala alyahud, Mwenyezi Mungu aliwakasirikia Mayahudi walipofanya ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, na Mwenyezi Mungu akawakasirikia Manaswara wakati walipomfanya Mungu ni watatu katika watatu. Na vile vile Mungu aliwakasirikia Majusi walipoabudu moto, walipoabudu jua na mwezi, wakamwacha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu vile vile atawakasirikia watu ambao wamekusanyika, wamekubaliana kwamba wao wako tayari wamuue mtoto wa mtume wao. Ama wallah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu siwakubali kile wanachokitaka, niko tayari nife, na mimi damu yangu imetapakaa, mwili wangu wote ni damu. Alafu al-Imamu al-Husain aliposema maneno hayo akawa anatamka anasema, ama min mughithin yughithuna, hivi ama min mughithin yughithuna, hivi hakuna mtu wa kusaidia akatusaidia? Ama min dhabin yadhubu an harami rasulillah, hivi hakuna mtu anaweza kulinda familia ya mtume? La ilaha illallah. Nani wa kumsaidia Husaini wakati huo? Wanawake waliposikia maneno ya Husain wakawa wanalia na sauti zao zikanyanyuka juu. Ansariyani Saad ibn al-Harith na ndugu yake Abul Hatuf waliposikia maneno ya Husain na kilio cha Husain, wakatoka kwenda kupigana, wakapambana mpaka wakauawa. Al-Imamu al-Husain pamoja na maswahaba zake waliokuwa upande wa kuume, baada ya kuuawa idadi kubwa, wakabakia wakawa wanapambana, wakawa wanapigana, wakauawa wengi katika upande wao. Bwana mmoja anayeitwa Amru ibn al-Hajjaj akawasema ya kwamba, je, mnajua nyinyi mnapambana na akina nani? Nyinyi mnapambana na watu ambao ndio mashujaa zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Nyinyi mnapambana na watu ambao katika mji wetu hakuna mtu ambaye ni shujaa kama mtu huyo. Kwa hivyo shambulieni, washambulieni kwa pamoja. Wakaanza kuwatupia mawe, wakaanza kuwatupia mishare. Umar bin Saad akasema, umesema kweli, la kufanya ni hilo. Wakarushiwa, wakaanza kupambana mpaka upande wa kuume wa al-Imamu al-Husain watu wakaanza kupungua na wengi wakauawa. Thumma hamala Amr ibn al-Janah ibn al-Hajjaj, alafu baada ya hapo Amr ibn al-Hajjaj upande wa mto Furati akaanza kupambana. Faqtatalu, wakawa wanapigana, na huko alikuwepo Muslim bin Ausaja. Muslim bin Ausaja ambaye alikuwa yuko upande wa mto Furat.
Wakazidi kupambana pamoja na Abdullah ibn Abdullah al-Bujali mpaka mapambano yanamalizika. Muslim bin Ausaja yuko chini hajiwezi. Al-Imamu al-Husain alipoona kwamba Muslim bin Ausaja ameanguka chini, Al-Imamu al-Husaini akatoka akenda mpaka kwake pamoja na Habibu ibn Mudhahir, akamwambia rahimakallahu ya Muslim, Muslim, Mungu akurehemu. Akawa Imamu Husaini anasema minhum man qada nahaba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila, katika nyinyi wako ambao wamekusha tangulia mbele za haki, na katika sisi wako wanaosubiri, na wala hakuna mabadiliko yoyote. Sisi sote njia yetu ni shahada, njia yetu ni kifo. Habibu ibn Mudhahir akamkaribia Muslim bin Ausaja. Muslim akamwambia, Habib ibn Mudhahir akamwambia Muslim, najisikia sina raha kwa tendo la wewe kuanguka hapa chini, kwa tendo la wewe kufa, na kupa habari za furaha kwenda peponi. Muslim bin Ausaja akasema, mimi nakubashiria kheri. Habibu akasema, lau kwamba ninajua, lau lam a'lam anni fil athar la ahbabtu an tusi ilayya bima ahammak. Faqala Muslim, Habib ibn Mudhahir akasema, ninatamani lau kama utanusia chochote katika hali uliyokuwa nayo. Muslim bin Ausaja alikuwa bado anaweza kuzungumza, akanyanyua sauti yake akamwambia, na kuhusia kheri kwa mtu huyu anayeitwa Hussein, naomba usife mpaka uhakikishe wewe umekufa, mpaka uhakikishe Hussein amekufa ndiyo wewe unakufa. Habib baada ya Muslim kusema maneno hayo, fadat ruhu, roho yake ikamtoka. Sahat jariyatullah, aliyekuwa mfanyakazi wa Muslim akawa analia, anasema wa muslima, ewe Muslim, ya sayyida, ewe bwana wangu, yabna Ausajata. Fatanada ashabu ibn al-Hajjaj katalna muslima, wakawa jeshi la Yazidi linasema tumekusha muua Muslim bin Ausaja. Shimr ibn Dhiljawshan alayhi la'inullah alikuwa upande wa kushoto. Shimr akazidi kupambana na jeshi la al-Imamu al-Husain. Jeshi la Husaini likasubiri, likavumilia. Alikuwepo katika upande huo Abdullah bin Amr al-Kalbi, akapambana mpaka akaua gurupu kubwa la maadui, akakamatwa mateka, akauawa kwa kukatwakatwa viungo kimoja baada ya chingine. Baada ya kuuawa bwana huyu, mke wake akenda, ambaye ni Ummu Wahab, akakaa kwenye kichwa chake, akachukua kichwa cha mumewe akawa anakipangusa mchanga, huku anasema hani'an laka bil janna, hongera kwa kwenda peponi, na muomba Mwenyezi Mungu akuruzuku pepo, na muomba Mwenyezi Mungu anifanye niko na wewe peponi. Faqala Shimru lighulami Rustum, Shimru bin Dhiljawshan akamwambia kijana wake anaitwa Rustum, akamwambia mpige yule mwanamke. Akanyanyua fimbo, akanyanyua nguzo, akampiga nayo mwanamke yule, akampasua kichwa chake. Mama yule akafa mahala pale pale. Mwanamke huyu alikuwa ndiyo mwanamke wa kwanza aliyeuawa katika jeshi la al-Imamu al-Hussein. Akapambana bwana mmoja anaitwa Azra, akawa anapambana, akapigana kwa ushujaa mpaka akauawa. Akaingia kwenye uwanja wa mapambano Abu Sha'tha, akapambana mpaka akauawa, mpaka ikafikia wakati wa saa 7 muda wa swala ya dhuhuri. Bwana mmoja anayeitwa Abu Thumama As-Saidi alipoona jua limekusha pinduka, dhuhuri imefika, akamwambia al-Imamu al-Hussein la kwamba muda wa swala umefika. Al-Imamu al-Hussein akamwambia ndiyo, huu ndiyo mwanzo wa wakati wake, Mungu akujalie ni katika watu wanaokumbuka kuswali. Al-Imamu al-Hussein akaswali, Akatangulia mtu mmoja mbele ili kumlinda na mishare, akatangulia mbele mtu mmoja kumzuilia mishare. Imam akaswali mpaka akamaliza swala. Habib ibn Mudhahir ambaye alikuwepo pamoja na al-Imamu al-Husain, baadhi ya wanajeshi wa Yazid wakasema swala hii haikubaliwi. Akasema Habib, itakuwaje kwamba swala ya mtoto wa mtume isikubaliwe wakati swala yenu nyinyi ndiyo ikubaliwe? Al-Hur ibn Yazid ar-Riyahi alipoona kwamba al-Imamu al-Husain watu waliokuwa nao ni wachache, huruma ikamjia, akaona ya kwamba lazima nitoke nijiunge na jeshi la al-Imamu al-Husain. Habib Al-Hur ibn Yazid ar-Riyahi akachoa farasi wake, akachukua farasi wake, akatoa upanga wake, akatangulia mbele za Hussein, akamtaka ruhusa Hussein ya kwamba ende akapambane. Akaenda kupambana, akapigana mpaka akapata shahada, akaanguka chini. Alipoanguka chini, Abu Abdillahi al-Hussein akenda akamwambia, anta al-hurru kama sammatka ummuka hurra, wewe uko huru kama vile ambavyo mama yako amekuzaa akakuita huru. Baada ya kuuawa Huru na baada ya al-Imamu al-Husaini kumaliza kuswali, akawaambia watu, akasimama akasema, ya kiram, enyi ndugu zangu, enyi maswahaba zangu, hadhihi aljannatu kad futihat abwabuha, hii pepo iko mbele yangu naiona, milango yake imefunguliwa, mito yake iko vizuri. Ahlul Bait pamoja na mtume wote wanawasubiria nyinyi mwende, nyote wanawasubirieni nyinyi, naombeni mnyanyuke mpambane, kwa sababu pepo tayari ipo kwa ajili yenu. Umar ibn Saad akatoa amri ya kwamba wale farasi wote wa al-Imamu al-Hussein wakatwe miguu ili wasiweze kukimbia wala kwenda. Akabakia farasi wa mtu mmoja anaitwa Dhahak ibn Abdullah al-Mashriqi. Akatoka Abu Thumama As-Saidi akapambana na jeshi la Yazid mpaka akauawa. Akatoka Zuhair ibn Madarib akapambana na yeye mpaka akauawa. Akatoka bwana mmoja anaitwa Amru ibn Qurdha al-Ansari akasimama mbele za Hussein, akawa anamzuilia mishare isimfikie al-Imamu al-Hussein, anaizuia kwa kifua chake. Al-Imamu al-Hussein hakufikiwa ni mshare wa aina yoyote katika hali hiyo. Majeraha yalipokuwa mengi, bwana huyu Amru ibn al-Qurdha akamwangalia Abu Abdullah akamwambia, ya Hussein, aufaitu yabna Rasulillah, je, nimetekeleza, nimefanya jambo la haki yabna Rasulillah? Akasema ndiyo, anta amami fil janna, wewe utakuwa mbele yangu peponi. Faqraa rasulallahi minni salam, ukenda huko nisalimie mtume na muambie mtume kwamba mimi Hoseni ninakuja, Hoseni niko mbele. Ndugu yake anayeitwa Ali na alikuwa pamoja na Ibn Saadi akasema, ya Hussein, ya kadhab, wewe umemhadaa ndugu yangu mpaka ameuawa. Al-Imamu al-Hussein akasema, mimi sijamuhadaa ndugu yako, lakini Mwenyezi Mungu amemuongoza ndugu yako na amekupoteza wewe. Faqala qatalani Allahu illam aqtulak, akasema na hapa kwa Mwenyezi Mungu lazima nitakuua. Akapambana na al-Imamu al-Hussein. Al-Imamu al-Hussein, bwana mmoja anaitwa Nafi ibn Hilal al-Jumai akenda akapambana naye mpaka akamuua. Bwana mmoja anaitwa Nafi al-Jumali al-Hilali akawa anarusha mishare ambayo ameiandika kwa jina lake, akaua gurupu kubwa katika upande wa maadui na mwisho akapata shahada.
Kijana mmoja anayeitwa Wadih at-Turki ambaye alikuwa ni maula, alikuwa mfanyakazi wa Al-Harith al-Mudhhiji, akamtaka msaada al-Imamu al-Husain Abu Abdullah, akamjia al-Imamu al-Husain akamkumbatia, faqala man mithli wabnu rasulillah wadi'un khaddahu ala khaddi, nani kama mimi, nani kama mimi, mtu ambaye nimeweka uso wangu, nimeweka kitukuta changu kwa nani? Nimeweka kitukuta changu kwenye mwili wa al-Imamu al-Husain. Akenda akapambana mpaka akauawa. Akatoka Burair ibn Khudair, naye akapambana mpaka akauawa. Wakapambana Handhala, Ashabi, Ashabami, Aabis. Akatoka John ambaye alikuwa ni maula, alikuwa zamani mfanyakazi au mtumishi wa Abu Dharr al-Ghifari, akasimama mbele za Hussein. John huyu anamtaka ruhusa Hussein. Imamu akamwambia John, wewe ulikuwa na sisi kwa sababu ya kutafuta maisha, kuanzia leo uko huru, wewe nenda mahala unapotaka. John akamwangukia Hussein, akawa anambusu miguu yake, akamwambia hata siku moja sisi wakati wa njaa, mimi wakati wa njaa niko na nyinyi, je, leo wakati wa matatizo ni waache? Hata siku moja siwezi kuwaacha. John huyu akamtaka ruhusa kwenda kupambana. Alimamu al-Husaini akampa ruhusa ya kupambana, akenda akapambana, akaua watu wasiopungua 25. Baada ya hapo wakamshambulia Alimamu al-Husaini, akamwombea Mungu akasema, Allahumma bayyid wajha, Mungu mng'arishe uso wake, Mungu mng'arishe uso wake, Mungu harufu yake ifanye nzuri na mfufue pamoja na Muhammad, pamoja na ali za Muhammad. Ikawa watu wakipita katika vita pale alipozikwa John, pale ambapo mwili wa John upo, harufu inakuwa harufu nzuri inatoka. Bwana mmoja anayeitwa Harith Anas ibn al-Harith ibn Nabi al-Kahili alikuwa ni mtu mzima, ni katika maswahaba wa Mtume, alimuona Mtume na alisikia hadithi za Mtume na alihudhuria katika vita vya Badri na vita vya Hunain. Akamtaka idhni al-Imamu al-Husain kwenda kwenye kupambana. Akajifunga kilemba chake vizuri, akatoka akenda kupambana. Al-Imamu al-Husain alipomwangalia akalia na akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaja bwana mmoja anaitwa Amru ibn Junada al-Ansari, baada ya kuuawa baba yake, na yeye ni mtoto wa miaka 11, akaomba idhni ili ende akapambane. Al-Imamu al-Husain akampa idhni ya kwenda kupambana. Akapambana bwana mmoja anaitwa Hajjaj ibn Masruq al-Ju'fi, mpaka akapambana akauawa, mpaka damu yake ikamuenea kwenye mwili wake. Akarudi kwa al-Imamu al-Husain huku anasema, leo hii nitakutana na babu yake Hussein, leo hii nitakutana na Ali, leo hii nitakutana na Mtume, leo hii nitakutana na babu ya Hussein, ambaye nitakutana vile vile na Ali ambaye tunamjua ya kwamba ni wasi. Al-Imamu al-Hussein akamwambia, na sisi muda sio mrefu, na mimi muda sio mrefu vile vile nitakutana na nyinyi. Akapambana bwana mmoja anaitwa Siwar ibn Abi Humair, akapambana mpaka akauawa. Akapambana vile vile Suwaid ibn Amr ibn Abil Muta mpaka akauawa. Baada ya kuuawa watu hawa wote, masahaba wa al-Imamu al-Husaini aliyokuwa nao hapa sasa wakaanza kutoka familia ya al-Imamu al-Husaini au Ahlul Bait. Na mtu wa kwanza kabisa aliyetoka kwenda kupambana katika Ahlul Bait, katika wajukuu wa Mtume, alikuwa ni Abul Hasan Aliyul Akbar, mtoto mkubwa wa al-Imamu al-Husain, na umri wake ulikuwa ni miaka 27. Al-Imamu al-Husain alayhi salam, baada ya kuombwa idhni ni Aliyul Akbar, Kwamba ende kwenye mapambano na akapigane katika kumsaidia baba yake. Al-Imamu Al-Husain alimpa ruhusa. Aliyul Akbar, moja katika vitu vyake anavyosifiwa navyo, alikuwa ni mtu anayefanana mno na Mtume. Ulikuwa ukimuona Aliyul Akbar, tabia zake, mwenendo wake, hata kutembea kwake ni kama vile kutembea kwa Mtume. Akatoka Aliyul Akbar akawa anaimba mashahiri huku anapambana, huku anasema ana Ali ibn al-Husayn ibn Ali nahnu wa rabbul baiti aula bin nabi tallahi la yahkumu fina ibn ad-da'i adribu bis-sayfi uhami an abi darba ghulamin hashimiyin qurashi. Mimi ni Ali ibn al-Husayn ibn Ali, sisi ndiyo watu na walinzi wa Al-Kaaba, sisi ndiyo walinzi wa Mtume. Hata siku moja hatuwezi kumwacha Yazidi awe ndiyo anatuhukumu. Nitapambana mpaka hatua ya mwisho kwa kumlinda baba yangu. Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam alipomuona mwanawe anakwenda kupambana, alishindwa kuvumilia, machozi yakawa yanamtoka. Akamwambia Umar bin Saad, Umar bin Saad, Mwenyezi Mungu akate familia yako kama unavyoikata familia yangu, na wala hukuchunga haki yangu kwa Mtume, na Mungu akupelekee mtu ambaye atakuua ukiwa huko kitandani kwako. Alafu Al-Imamu Al-Husain akanyanyua mikono mbinguni akasema, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, ishhad ala haula, Mungu washuhudie watu hawa, faqad baraza ilaihim, hakika ametoka kupambana na wao mtu ambaye ni ashbaha nnasi birasulik, mtu ambaye anafanana zaidi na mtume wako, khalqan wa khuluqan wa mantiqa. Ya Allah, kunna idha ishtaqna ila ru'yati nabiyik, tulikuwa sisi tunapotamani kumuona mtume, nadharna ilaihi, tulikuwa tunamwangalia Aliyul Akbar. Allahumma famna'hum barakati al-ard, Mungu wazuilie watu hawa baraka za ardhi. Wafarriquhum tafriqa, Mungu wagawanye watu hawa, Mungu usiwaweke pamoja hata siku moja. Ij'alhum tarayika qidada, wafanye wasielewane na watawala wao siku zote wasiridhiane nao. Fa innahum da'auna liyansuruna thumma adau alaina yuqatiluna, kwa sababu wametuita ili watusaidie, lakini baada ya kufika wametubadilikia. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'dhuha min ba'd wallahu samiun alim. Aliyul Akbar, ndugu zangu, akawa anazidi kupambana upande wa kuume, anapambana upande wa kushoto, akaua watu wengi, kiu ikawa imemzidi. Akarudi kwa baba yake, anapumzika, anamueleza ya kwamba uzito wa upanga na kiu inamuua. Al-Imamu Al-Husaini akalia, akamwambia, wa ghautha, Mungu tunaomba msaada, ma asraa almultaqa bijaddik ya Ali, muda sio mrefu utakutana na babu yako, fayusqika bikaasihi, atakunywesha maji yake, shurbatan la tadhmau ba'daha abada, maji ambayo hutopata kiu milele. Al-Imamu Al-Husaini akachukua pete aliyokuwa yuko nayo akaimumucha, alafu akampa ili labda apate hata uteute baba yake, lakini kinywa cha Al-Imamu Al-Husaini kilikuwa kikavu na pete ile vile vile ilikuwa kavu. Ali ibn al-Husaini akarudi kwenye mapambano, akarudi kwenye kupambana, na amepewa habari ya kwamba muda sio mrefu atakutana na mtume. Watu akaanza kupambana, akazidi kupambana. Bwana mmoja anaitwa Murra ibn Munqidh al-Abadi akasema, naapa lazima nimuue huyu kijana ili Husaini akose amani. Akachukua mshare akauelekeza kwenye mgongo wake, alafu akachukua upanga akampiga nao kwenye kichwa chake.
Kichwa cha Aliyul Akbar kikapasuka. La ilaha illa Allah. Alipopasuka kichwa, akamkumbatia farasi wake. Farasi yule alipohisi maumivu akampeleka, akawa anakwenda, akaingia katikati ya maadui. Alipoingia katikati ya maadui, wakachukua panga wakawa wanamkatakata vipande vipande. Aliyul Akbar akawa anaita kwa sauti, anasema: alaika minni salam aba Abdillah, amani we juu yako ewe baba. Hadha jaddi qad sakani bikasihi shurbatan la adhma'u ba'daha. Baba, tayari nishamuona babu, babu hapa nilipo tayari amekusha ninywesha maji. Wa huwa yaqul inna laka ka'san madhkhura, na baba anasema kwamba amekuwekea maji mengine. Alimamu Al-Husain akashindwa kuvumilia, akakimbia haraka akenda. Alipofika akamkumbatia mwanawe, akaweka uso wake kwenye uso wa Aliyul Akbar, akawa anasema kumwambia mwanawe, ala dunya ba'daka lafa, baada yako wewe Aliyul Akbar, dunia tena sio mahala pa kuishi. Ala dunya ba'daka lafa ma ajra'ahum ala arrahman, ni ujasiri wa aina gani waliokuwa nao ya kukuua mtu kama wewe. Yaizu ala jaddika wa abik an tad'uwahum fala yujibunak, ni msiba ulioje. Aliyul Akbar unamuita baba yako, lakini baba yako hawezi kukujibu chochote, na unataka msaada lakini hakuna mtu wa kukusaidia. Thumma akhadha bikaffihi min damihi, alafu Husaini akachukua damu ya mwanawe Aliyul Akbar akaitupa juu, damu ile haikurudi hata tone moja. La ilaha illa Allah. Bi abi anta wa ummi min madhbuhin wa maqtulin min ghairi jurmin, bi abi anta wa ummi damuka almurtaqa bihi ila habibillah. Ni huzuni iliyoje, watoto wako huyu wamechinjwa, huyu amekatakatwa vipande, huyu damu yake imerushwa mbinguni haikurudi. Alimamu Al-Hussein akawaamrisha watoto wake wambebe, wampeleke kwenye hema. Mwili wake ulipofika kwenye hema, Zainabul Kubra binti ya Alimamu Ali alipouona mwili wa Aliyul Akbar, mwili wa mtoto wa kaka yake, alianza kulia na kunyanyua sauti yake na kuomba msaada, inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Akatangulia bwana mmoja anaitwa Abdallah katika Ahlul Bait, Abdallah mtoto wa Muslim. Akatoka mtoto huyu ambaye ni mtoto wa Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, mama yake ni Ruqayyatul Kubra binti ya Amiri al-Mu'minin. Akatoka kupambana, akawa anasema leo hii nitakuta al-yawma alqa musliman wa huwa abi, leo nitakutana na Muslim ambaye ni baba yangu, leo nitapambana mmoja katika gurupu la watoto wa Mtume. Kijana huyu akapambana mpaka akaua gurupu la watu, na baada ya hapo na yeye akapata shahada. Wakapambana alipouawa Abdallah bin Muslim, wakaanza kupambana watoto wa Abi Talib, alu Abi Talib, wakatoka kupambana. Alimamu Al-Husaini akawaambia, sabran ala almauti ya bani umumati, vumilieni enyi watoto wa ami zangu, na uhakika baada ya siku hii ya leo hamtopata tena udhalili hapa duniani. Wakaanza kupambana, akiwemo Aun ibn Abdullah mtoto wa Jaafar at-Tayyar ambaye mama yake ni Aqila Zainab na ndugu yake Muhammad na mama yake wa ummuhu Al-Khawsa, na Abdurrahman ibn Aqil ibn Abi Talib na ndugu yake vile vile Jaafar ibn Aqil na Muhammad ibn Muslim ibn Aqil. Vile vile asabat al-Hasan al-Muthanna ibn al-Imam al-Hasan as-Sibt 18 jiraha. Bwana huyu anayeitwa Hasan ibn al-Muthanna mtoto wa al-Imam al-Hasan, huyu Akapata majeraha yasiyopungua 18 na ukakatwa mkono wake, lakini hakuweza kupata shahada pale. Akatoka Abu Bakar ibn Amiri al-Mu'minin alayhi salam, na jina lake ni Muhammad, akauawa na bwana mmoja anaitwa Zahar ibn Badr an-Nukhai. Vile vile akatoka Abdallah ibn Aqil, akawa anapambana mpaka majeraha yakamzidi. Fajaa ilayhi Uthman ibn Khalid at-Tamimi faqatala, akaja bwana mmoja anaitwa Uthman ibn Tamimi akamuua. Akaja Qasim na ndugu yake Qasim. Kharaja Abu Bakar ibn al-Hasan, akatoka anaitwa bwana mmoja anaitwa Abu Bakar ibn al-Hasan ibn Amir al-Mu'minin, na yeye ndiyo anaitwa Abdullah al-Akbar. Mama yake alikuwa ni kijakazi anaitwa Ramla, akapambana mpaka akauawa. Akatoka baada yake kaka yake upande wa mama yake na upande wa baba yake anaitwa Qasim, na yeye ni kijana ambaye bado hajafikia balehe. Falamma nadhara ilayhi al-Husayn i'tanaqahu wa baka. Husayn alipomwangalia Qasim mtoto wa ndugu yake akamkumbatia huku akalia, lakini akamwambia, unakwenda wapi wewe? Usipambane, kwa sababu wewe ndiyo uliyebakia katika watoto wa kaka yangu Hasan. Akamwambia, siwezi kukuacha ukiwa peke yako, lazima nipambane. Husaini alipoona kwamba Qasim alipoona kwamba Husaini ameng'ang'ania lazima apambane, akatoa karatasi iliyokuwa imeandikwa wasia wa al-Imamu al-Hasan, anamwandikia mwanawe Qasim. Wasia unasemaje? Husaini alipoisoma barua inamwambia kwamba mwanangu Qasim, siku utakapomuona baba yako ami yako Husain ibn Ali wahidan faridan, yuko peke yake, la nasira lahu wala muina, hana mtu wa kumsaidia, mwanangu toka ukamsaidia, usimuache. Akawa al-Imamu al-Husaini analia, hana la kufanya lolote, akamuacha Qasim kwenda kupambana. Qasim akatoka akaenda kupambana, huku upanga aliyoukamata unaburuzika chini kwa sababu ya umri wake. Amevaa kanzu na amevaa ndala zake mbili, akapambana kwa kasi kubwa. Katikati ya mapambano ndala yake ya kushoto ikakatika, akainama chini ili kuifunga ndala yake iliyokatika. Bwana mmoja anayeitwa Amr ibn Saad ibn Nufail al-Azdi akasema, lazima nimtie huzuni Husaini kwa kumuua mtoto wake. Bwana mmoja akamuuliza akamwambia, unataka kufanya nini? Akamwambia, lazima huyu nimuue, nimtie huzuni Hasan, nimtie huzuni Husaini kwa kumuua mtoto wa ndugu yake. Faqal, akenda akamvizia wakati anatengeneza kiatu chake. Fadarabahu ala ra'sihi bisaif, akachukua upanga akampiga nao kwenye kichwa chake. Qasim pale pale akaanguka. Alipoanguka chini akawa anaita, ya amma, ewe baba yangu mdogo. Alimamu al-Husaini aliposikia sauti ya mwanawe akatoka kama vile unavyomuona simba alivyokasirika. Alipofika pale akampiga Amr upanga mmoja akauzuia, lakini akashindwa kuuzuia, akamchana chana nao. Fasaha sayhatan adhima, akapiga ukelele, jamaa zake wakaja kumuondoa mpaka vumbi linaondoka. Alimamu al-Husain yuko kwa mwanawe pale, mwanawe anarusharusha miguu kama vile unavyoona kuku aliyechinjwa. Alimamu al-Husaini akawa analia na muangalia mwanawe huku akisema, bu'dan liqaumin kataluk khasmuhum yawma alqiyamati jadduk, Mungu awaangamize watu waliokuua wewe, khasimu wao ni babu yako siku ya Kiyama. Alafu Husaini akazungumza maneno ya kuuliza, maneno ya kusikitisha. Anasemaje?
Anasema azza wallahi ala ammika an tad'uwahu fala yujibuk. Ni jambo zito, unamuita ami yako lakini ami yako hakujibu, au yujibuka fala yanfauk, au anakujibu lakini hawezi kukunufaisha chochote. Sautun wallah kathura watiruhu wa qalla nasiruhu, sauti ambayo wallah huzuni yake ni kubwa na watu wa kusaidia sauti hii vile vile ni ndogo. Al-Imamu al-Hussein akambeba mtoto wa kaka yake Qasim kwenye kifua chake na miguu yake inaburuzika. Faalqahu ma Ali al-Akbar, akamtupa pamoja na Ali al-Akbar. Akanyanyua uso wake mbinguni, anamuomba Mungu, anasema Allahumma ahsihim adada wala tughadir minhum ahada, Mungu wadhibiti watu hawa, Mungu usiwaache, Mungu usiwasamee. Sabran ya bani umumati, sabran ya ahla baiti, vumilieni enyi ahli baiti wangu, vumilieni enyi watu wa nyumba ya Mtume, enyi watu wa ami yangu, enyi watoto wa ami zangu, baada ya leo hii hamtoona tena udhaifu wowote. Akawa Husaini huku anamwangalia mwanawe Aliyul Akbar, wakati mwingine anamwangalia Qasim huku analia. Abul Fadhl al-Abbas alipouona watu wengi wameuawa, ndugu zake nao vile vile wameuawa, akawataka idhini ndugu zake wende na wao vile vile wauawe kabla ya yeye bado hajauawa. Akatangulia Abdallah na Uthman na Jaafar, wakapambana mpaka wakauawa mbele za Abu Abdullah al-Husain. Baada ya hapo akatoka Aliyul Akbar, baada ya hapo akatoka Abul Fadhl al-Abbas akamuomba ruhusa Abu Abdullah al-Husain ya kwenda kwenye mapambano. Al-Imam al-Husain alipoomba ruhusa ni Abul Fadhl al-Abbas akamwambia, anta sahibu liwai, wewe ndiyo unayekamata bendera yangu. Kama utakwenda kupambana wewe, bendera yangu hii ikianguka, hawa watu watakuwa hawatoniangalia vizuri, jeshi langu litaparaganyika. Abul Fadhl al-Abbas akamwambia, qad daqa sadri, siwezi kuvumilia, nataka nichukue kisasi changu, nichukue kisasi kwa watu hawa. Al-Imamu al-Husain akamwambia, kama ni hivyo basi, ebu nenda kawaletee maji hawa watoto. Fadhahaba al-Abbas ila al-qaum, Abul Fadhl al-Abbas akenda kwa wale watu akawaeleza kwamba Al-Imamu al-Husain hataki kupambana na nyinyi. Al-Imamu al-Husain alichontuma ni maji tu na wala hajantuma kitu chochote. Lakini watu wale hawakumsikia. Abul Fadhl al-Abbas akachukua farasi wake akaelekea kwenye uwanja wa mapambano. Kabla ya kuondoka, binti ya Al-Imamu al-Husain Sukaina bintu al-Husain akamuaga, akamwambia, ammi al-atash, ammi kiu imezidi, ami tunaomba maji. Abul Fadhl al-Abbas akamwambia, sam'an wa ta'a, nimekusikia, nitarudi na maji, nitakuletea maji. Abul Fadhl al-Abbas akenda, kila alivyowaeleza ya kwamba anataka maji, maadui wale hawakumsikia. Walichokifanya wao ni kuanza kumshambulia Abul Fadhl al-Abbas. Wakaanza kumshambulia Abul Fadhl al-Abbas, akapambana huku anaimba mashairi, huku anamuomba Mwenyezi Mungu, akapambana mpaka akaweza kufika kwenye maji ya mto Furat. Alipofika kwenye maji, kiriba alichokuwa nacho akakijaza maji. Baada ya kukijaza maji akaikumbuka, baada ya kukijaza maji akapeleka mkono wake ili na yeye aweze kunywa yale maji. Alipopeleka mkono akajaza maji, akakumbuka kiu ya al-Imamu al-Hussein, akawa anasema la dhuqti al-ma wa sayyid al-Hussein atshan, hata siku moja siwezi kunywa maji wakati Husaini pale alipo yuko na kiu. Maji yale yakayatupa, akatoka na kiriba kile bado kiko juu ya kichwa, bado amekibeba. Alipotoka akawa anasema ya nafsu min ba'di al-Husaini huni faba'dahu la kunti an takuni.
Hadha Husainun sharibu lmanuni watashrabina barida lmai haihata ma hadha fialu dini wala fialu sadiqu lyaqini. Ewe nafsi, baada ya Husaini huna thamani tena. Ewe nafsi, baada ya kuuawa Husaini huna qima, huna thamani yoyote, na wala hustahiki hapa kuishi duniani. Hadha Husainun sharibu lmanuni, huyu Husaini hapa alipo anasubiria kifo, alafu mimi ninakunywa maji kwa raha, ninayasikia tamu. Hata siku moja siwezi kulifanya hilo, wala si dini yangu inavyosema hivyo. Baada ya hapo akazidi kupambana mpaka akaweza kutoka kwenye mto Furati, lakini mishare ikawa inamjia kutoka kila upande, lakini bado kiriba chake kiko na maji. Mishare ikamzunguka ikamjaa, akawa ni kama vile unavyomuona mdudu anayeitwa nungunungu. Wakamzunguka kutoka kila upande. Bwana mmoja anaitwa Abrasu ibnu Sinan akamvizia, akampiga upanga mkono wa kushoto, wa kulia, akaukata mkono wa kuume wa Abul Fadhl al-Abbas. Akabakia Abul Fadhl al-Abbas hana mkono wa kuume, yupo kwenye uwanja wa mapambano, ameukamata upanga wake kwa mkono wake wa kushoto. Akawa anasema, wallah in qata'tumu yamini, kama mtaukata mkono wangu wa kuume, la ahmiyanna jahidan an dini, ntailinda dini ya Mungu kwa mkono wangu wa kushoto, ntamlinda imamu mkweli, mtoto wa mtume, mjukuu wa mtume aliyekuja na dini ya haki. Wakazidi kumshambulia kutoka kila mahala, akaua watu wengi. Umar bin Saad akasema, mtu huyu kama hamkumshambulia kwa wingi, basi hamuwezi kumshindwa. Wakaanza kumtupia mishari kutoka kila mahala, maji yale vile vile, mishari ikafika kwenye kiriba kile cha maji, maji yale yakamwagika. Bwana mmoja anaitwa Abdallah ibn Yazid Shaibani akampiga mkono wake wa kushoto, fankabba ala saifu biasnani, la ilaha illa Allah, akaukamata ule upanga kwa meno yake, akawa mikono yake miwili yote haipo, damu zinamtirizika kutoka kwenye mikono yake. Akawa anasema, ewe nafsi, la takhsha min alkufari, usiwaogope makafiri, wabshiri birahmati ljabbari, furahia rahma ya Mwenyezi Mungu pamoja na mtume. Qad qata'u bibaghayihim yasari fa aslihim ya rabba harra nari, wamenikata mkono wangu wa kushoto, Mungu ninakuomba ya Rabbi waingize motoni watu hawa. Akapambana hivyo hivyo, mikono miwili hana, wakawa wamemzunguka pande zote. Bwana mmoja akachukua nguzo ya chuma, fimbo ya chuma, akampiga nayo kwenye kichwa chake. Wansaraa aqiran ala al-ardi, la ilaha illa Allah. Abul Fadhl al-Abbas akaanguka chini, yakhuru bidamihi, anasota pale na damu yake hajiwezi. Alipoanguka akawa anasema, ya Aba Abdillah alaika minni salam, ewe Aba Abdillah, amani iwe juu yako. Al-Imamu al-Husaini aliposikia maneno ya Abul Fadhl al-Abbas, sauti ya Abul Fadhl al-Abbas, akashindwa kuvumilia, akatoka haraka akaja, akawa anasema, wa akha wa Abbasa wa muhjata qalba, ewe ndugu yangu, ewe Abasi wangu, ewe kipenzi changu, alana kad inkasara dhahri, hivi sasa inkasara dhahri, mgongo wangu umevunjika, sina tena la kufanya. Wabaka bukaan shadida, Husaini akalia mno, hata abqa jamia man kana hadira, mpaka akawaliza wote waliokuwa pale. Husaini akasema, Mungu akulipe kheri, umepigana kwa Mwenyezi Mungu ukweli wa kupigana. Al-Imamu al-Husain akenda akawa anataka ambebe Abul Fadhl al-Abbas, akamuona Abul Fadhl al-Abbas akawa anaona kwamba anataka abebwe, akamwambia, unataka unipeleke wapi wewe ndugu yangu? Akasema, nataka nikupeleke kwenye hema.
Akamwambia, akhi, bihaqi jaddika rasulillah alaika alla tahmilani da'ni fi makani hadha, na kuomba uniache hapa hapa usinibebe. Akamwambia, kwa nini hutaki nikubebe? Abul Fadhl al-Abbas akamwambia, mimi nasikia aibu, inni mustahin min ibnatika Sukaina, mimi namsikia aibu binti yako Sakina, kwa sababu Sakina nilipokuja huku nilimuahidi kwamba nitabeba maji, lakini hapa nilipo sina maji. Sakina nitakwenda kumwangalia nini? Sakina nitamueleza kitu gani? Alimamu al-Husaini akawa anamwambia, Mungu akulipe kheri, Mungu akulipe kheri, haithu nasartani hayyan wa maita, umeninusuru wakati nilipokuwa hai na wakati nilipokuwa mzima. Alimamu al-Husain akakichukua kichwa chake, akawa anakipangusa michanga, anakipangusa na damu. Abul Fadhl al-Abbas akawa analia. Faqala al-Husaini, ma yubkika ya Abul Fadhl, unalizwa ni kitu gani? Akhi ya nura aini. Abul Fadhl akawa anamwambia Husaini, kwa nini nisilie we kipenzi changu? Wewe muda sio mrefu hivi sasa umekamata kichwa changu, lakini muda sio mrefu nani atakamata kichwa chako wewe? Nani atakupangusa mchanga? Husaini alikuwa amekaa. Ghafla Abul Fadhl al-Abbas akakata roho, roho yake ikamtoka. Husaini akawa analia huku anasema, wa akha wa Abbasa, ewe Abbasi wangu, ewe ndugu yangu. Fawadaahu fi makane. Alimamu al-Husain akamwacha ndugu yake pale pale alipo, akarudi kwenye hema. Wa huwa yukafkif dumua, huku anajipangusa machozi. Walipomuona kwenye hema amefika, walipomuona amefika kwenye hema wakenda kumpokea. Mtu wa kwanza aliyempokea alikuwa ni Sukaina binti alikuwa ni Sukaina bintul Husain. Alipofika Sukaina akampokea Husaini, akamkamata farasi wa Husain. Alipompokea akamwambia, ya abata hal laka ilmun biammi al-Abbas, ami baba, una habari zozote kuhusiana na ami yangu Abbas? Una habari zozote kuhusu Abbas? Mbona Abbasi amechelewa kutuletea maji? Ameniahidi kwamba ataniletea maji, mbona bado hajakuja na maji? Baba, umekuja na maji yoyote huwezi kutupatia? Au Abbasi amesahau kwamba au Abbasi amesahau kwamba alituahidi maji? Am huwa yujahidu al-a'da, au anapigana na maadui? Fa indaha baka al-Husain. Husaini akashindwa kuvumilia, Husaini akawa analia, akamwambia, ya binta, ewe binti yangu, inna ammaka la Abbasi qad qutil, ami yako Abbasi amekusha uawa, wa balaghat ruhuhu aljinan, Abbasi hayuko hai mwanangu. Al-Imamu al-Husain alayhi salam, baada ya kuuawa ndugu yake na kiongozi wake wa jeshi Abul Fadhl al-Abbas, akaelekea kwenye uwanja wa mapambano. Alipokuwa kwenye uwanja wa mapambano, akaletewa mtoto wake ambaye umri wake haujafikia miezi 6, Mtoto huyo ni Abdullah Radhia, mtoto aliyekuwa ananyiritika, anang'ara, anapendeza. Al-Imamu Al-Husaini akamchukua akawa anambusu. Mtoto huyu alikuwa amezimia kwa sababu ya kiu aliyokuwa nayo. Al-Imamu Al-Husain akambeba mtoto ambaye kiu imemfanya azimie, akasimama mbele za maadui akawaambia ya kwamba qad qataltum akhi, mmemuua ndugu yangu, mmeua wanangu Aliyul Akbar, mmemuua Qasim, mmemuua maswahaba wangu. Wama baqiya ghaira hadha tifl, sijabakia na yoyote isipokuwa mtoto huyu ndio aliyebakia. Na hapa alipo kiu inamuua, kiu inammaliza, kiu inamsambaratisha. Min ghairi dhanbin ataa, na wala hajafanya dhambi lolote mtoto huyu wa miezi 6. Fasquhu shurbatan min alma, naomba mumnyweshe maji, hata maji kidogo tu ninachowaombeni nyinyi. Ya qaum in lam tarhamuni farhamu hadha tifl, kama hamnihurumii basi muhurumieni mtoto huyu. Enyi watu, laqad jaffa labanu fi thadi umme, maziwa yamekauka kwenye kifua cha mama yake. Al-Imamu Al-Husain akawa anazidi kusema hal min qatrati mali hadha tifl, jamani kuna maji hata kidogo kwa ajili ya huyu mtoto? Walakin laisa hunaka jawab, kulikuwa hakuna jawabu lolote. Yukhatibuhum, alipokuwa anawaeleza hivyo, idh atahu sahamun mashumun min dhalimin ghashum, alipokuwa anasema maneno hayo, bwana mmoja anaitwa Harmala ibn Kahil al-Asadi akatoa mshare. Mshare ule akauelekeza kwa mtoto yule mchanga. Mshare ule ukamuingia kwenye sikio lake, ukatokea kwenye sikio jingine. Fadhabahahu min alwaridi ila alwarid fajaa. Mshare ule ulipomuingia mtoto, kana arradhi'u mughman alayhi min shiddati dhama, mtoto yule alikuwa amezimia kwa sababu ya kiu aliyokuwa nayo. Mshare ulipomuingia mtoto yule, akahisi kama aina fulani ya joto joto. Katoto kale kakatoa mikono yake miwili kakamkumbatia baba yake Hussein, akawa anatupatupa miguu kama vile unavyoona ndege aliyechinjwa. Faya laha min musiba. Al-Imamu al-Husain akawa anaichukua Al-Imamu al-Husaini akawa anaichukua damu ya mwanawe akaijaza kwenye kiganja chake. Alipoijaza damu ile akairusha juu. Alipoirusha juu damu ile, hata chembe moja haikurudi. Jaala al-Husainu yatalaqa ad-dam hatta imtalaat kaffuhu rama bihi nahwa as-sama. Allahumma, Husaini akawa analia huku anasema, inni ushhiduka ala haulai alqaum, Mungu naomba washuhudie watu hawa, fa innahum nadharu alla yatruku ahadan min dhurriyyati nabiyik. Mungu nakuomba ushuhudie watu hao wameweka nadhiri kwamba waue kizazi cha mtume, wawaue masharifu, wasiache hata mtu mmoja katika nyumba hii. Al-Imamu al-Hussein akamuweka mwanawe kifuani kwake, raha yuqabbiluhu, mtoto wake yule akawa anambusu. Fataha tiflu ainai, katoto kale kakafungua macho yake mawili, akakawa kana tabasamu. Al-Imamu al-Husaini akawa bado amemkamata mtoto wake, wa wadaa kaffaihi tahta nahri sabi, akaweka mkono wake kwenye shingo ya mwanawe, alafu akawa analia anasema, ya nafsu sbiri wahtasibi, Ewe nafsi subiri, vumilia kwa yale ambayo yamekukumba. Ilahi, ewe Mungu wangu, tara ma halla bina fil ajil, Mungu unaona haya yaliyotupata sasa hivi. Faj'al dhalika dhakhiratan lana fil ajil, Mungu naomba wende ukatulipe siku ya Kiyama, usituache hivi hivi. Jaala al-Husainu yabki, Husaini akawa anaendelea kulia huku anasema Allahumma uhkum bainana wa baina qaumin da'auna liyansuruna, Mungu naomba uhukumu kati yetu sisi na kati ya watu waliotuita watusaidie. Faqataluna, lakini wakatuua. Akasikia sauti inatoka hewani inasema, ya Husain da'ahu fa inna lahu murdian fil janna, Husaini muache mtoto huyo, anaye mtu wa kumnyonyesha peponi. Thumma qal waramahu al-Husain ibn Tamim, hawakumwacha Husain. Husaini yuko katika hali hiyo, wakamrushia mshare, mshare ule ukampata kwenye madomo yake. Husaini akawa analia huku anasema, Allahumma, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu wa haki, inni ashku ilaika ma yufalu bi wa bi ikhwati, Mungu nakushtakia yanayonikumba mimi na yanayowakumba ndugu zangu na wanangu. Husaini akarudi kwenye hema huku amembeba mwanawe, damu inamtirizika, katoto amekibeba kwenye kifua chake. Alipokiweka ya Husaini, alipofika kwenye hema akakiweka, akawa analia huku anasema, ya Rabbi la tatrukuni wahida, Mungu naomba usiniache peke yangu. Faqad tara al-kuffara waljuhuda, Mungu unawaona makafiri, Mungu unawaona watu hawa wapinzani vipi walivyotufikisha hapa tulipokuwa leo. Al-Imamu al-Husain alayhi salam, baada ya kuuawa mwanawe mdogo wa miezi 6 Aliyul Akbar, akaanza kuwaga familia yake. Lakini aliposimama akaangalia maswahaba wake wote mujazzarina kal adahi, wote wameuawa kama vile unavyoona kondoo waliouawa mahala. Akaona kwamba hana mtu wa kumsaidia, hata mtoto wa miezi 6 ameuawa. Akasimama akawa analia huku anasema, akawa anasema na huku anasikia sauti za watoto, hal min dhabin an harami rasulillah, hivi yuko mtu mwenye kuisaidia familia ya mtume akaisaidia? Hal min dhabin yadhubu anna, hal min muwahidin yakhafu llaha fina, je, kuna mtu anayempwekesha Mungu ambaye akatusaidia? Hal min mughithin yarju llaha fi ighathatina, je, kuna mtu anaweza kuwasaidia ahlul bait? Lakini kulikuwa hakuna mtu yoyote wa kuweza kuwasaidia. Alimamu Zainul Abidin ambaye alikuwa ni mgonjwa, aliposikia sauti ya baba yake anahitajia msaada ambaye hajiwezi, kharaja min alkhayma, akatoka katika hema, wa huwa yattakiu ala asa, huku anategemea fimbo yake na bakora yake. Akawa amechukua upanga wake anauburuza, hawezi kuubeba kwa sababu alikuwa mgonjwa. Fasaha al-Husain, Husain akamwambia Zainab Ummu Kulthum, ihbisia ukhta, dada mzuie huyo, kwa sababu huyo akija akiuawa familia ya mtume yote itakuwa imekatika. Faqala Zainul Abidin ya ammata, Zainul Abidin akasema, ewe ya ammi, dharini uqatilu baina yaday ibni rasulillah, naomba uniache nikapambane mbele za mtoto wa mtume, naomba uniache nikamsaidia Husain.
Zainabu akamchukua akamrudisha kutoka katika hema. Al-Imamu Al-Husain akabakia, ndugu zangu, yuko peke yake, wahidan fil maidan, mbele za uwanja hana mtu wa kumsaidia, amama a'dae, mbele za maadui zake. Al-Imamu Al-Husain akawaaga familia yake, akamuaga Zainab, akamuaga Sukaina, akawa anasema ya Sukaina, ya Fatima, ya Zainab, ya Umma Kulthum, alaikunna minni salam, amani iwe juu yenu. Fahadha akhiru lijtimaa, huku ndiyo kuonana kwa mwisho, huku ndiyo kukutana kwa mwisho. Watoto wa Mtume wakalia, sauti zao zikanyanyuka, wakawa wanasema alwida, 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 kwa heri. Alimamu Alhusaini akawaita, akawasubirisha, akawaambia jueni ya kwamba Mungu atawalinda, Mungu atawahafidhi na atawasalimisha na aina zote za mabalaa. Zainab alayha salam alipomsikia kaka yake akiaga hivyo anataka kutoka, akawa anaita na kulia na kusema wa wahdata, ewe nani tutakuwa naye baada ya Husaini kuondoka? Wa qillata nasira, nani atatusaidia? Wasua munqalaba, ewe mustakbali mbaya. Akatoka Alimamu Alhusaini kwenye hema. Zainabu akamwambia mahalan ya akhi tawaqaf, kaka naomba usubiri mpaka nichukue zawadi na wewe nikupe zawadi yangu niliyopewa. Akamwambia ni zawadi gani ambayo umepewa? Akamwambia Maulati Zahra, mama yako alipotaka kufa alinipa wasia, akaniambia siku utakapomuona kaka yako, siku utakapomuona ndugu yako Abu Abdillahi al-Husaini yuko peke yake, nenda kambusu kwenye kitovu chake, mwambie hii ni zawadi kutoka kwa mama yake Fatima. Na kweli akafanya hivyo. Al-Imamu al-Husain akawaambia ista'iddu lilbala, jiandaeni kwa ajili ya matatizo yatawakumbeni. Al-Imamu al-Husain akavaa nguo zake akaingia katika uwanja wa mapambano. Kila aliyekuwa anapambana naye basi aliweza kumuua. Hakuna yoyote aliyesimama mbele za Hussein ila alishindwa mbele za Hussein. Al-Imamu al-Husain alipokuwa hali yake imekuwa ni mbaya kwa alivyozungukwa na alivyoshambuliwa na majeraha mengi aliyokuwa nayo, yuko chini akanyanyua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ilikuwa ndiyo dua yake ya mwisho aliyoiomba Hussein. Akawa anasema Allahumma anta mutaali lmakan adhimu ljabarut shadidu lmihal ghaniyun ala alkhalaiq aridu lkibriya qadirun ala ma tasha qaribu rahma. Ewe Mola wangu wa haki, wewe siku zote uko mahala juu. Wewe Mwenyezi Mungu adhimul jabarut, wewe Mwenyezi Mungu ni mkubwa na mwenye nguvu. Wewe Mwenyezi Mungu ni tajiri wa kila kitu. Wewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kibria, ndiye mwenye uwezo, ndiye mwenye ushindi. Wewe Mwenyezi Mungu rehema yako iko karibu. Hasanul bala, wewe Mwenyezi Mungu mitihani yako yote ni mizuri. Qaribun idha duit, wewe Mungu ukiitwa unaitikia. Qabilu tauba liman taba ilaik, shakurun idha shukirt, wewe Mungu ni mwenye kushukuru ukishukuriwa. Dhakurun idha dhukirt, wewe Mwenyezi Mungu ukimtaja mtu unakumbukwa. Aduuka muhtaja, Mungu ninakuomba wewe, ninakuhitajia. La ilaha illa Allah. Naomba hisia zetu tuzipeleke Karbala. Tuko katika ardhi ya Karbala. Leo ndiyo siku ya mwisho ya msiba wa Hussein. Chozi moja unalolitoa kwa ajili ya Hussein Riwaya zinasema kwamba hautouingia moto, utapata shafaa ya Husaini. Hakuna sababu ya siku ya leo ya kuziba machozi yetu kwa ajili ya Husaini. Ukimlilia Husaini ndio unamlilia Mtume, ukimlilia Husaini ndio unawalilia Ahlul Bait. Hapa tulipo Husaini yuko chini, ameanguka. Husaini hajiwezi, anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, aduuka muhtaja, Mungu nnakuomba, nnakuhitajia. Arghabu ilaika faqira, Mungu nnakutaka wewe kwa sababu ni fakiri. Afzau ilaika khaifa, Mungu nnafadhaika kwako. Abki makruba, Mungu nnakutaka wewe msaada. Astainu bika dhaifa, Mungu nnakutaka msaada, mimi ni dhaifu, siwezi chochote. Atawakkalu alayhi. La ilaha illa Allah. Ya Hussein, astainu bika dhaifa, Mungu nnakuomba wewe msaada, mimi ni dhaifu, siwezi chochote. Mungu nnakutegemea wewe. Allahumma hakum bainana wa baina qaumina fa innahum gharruna wa khadhaluna. Mungu tuhukumu kati yetu sisi na kati ya watu hawa. Wametuita watusaidie, leo wametutelekeza. Qataluna, wametuua. Wa nahnu itratu nabiyik, sisi ni watoto wa mtume wako, sisi ni watoto wa kipenzi cha Muhammad ibn Abdillah. Faj'al lana min amrina faraja, Mungu tupe faraja. Ya arhamar rahimin. Sabran ala qadaika ya Rabb, Mungu tunakuomba utupe subira. La ilaha siwak, hapana Mungu mwingine isipokuwa wewe. Ya ghiyatha almustaghithin. Ya ghiyatha almustaghithin, ewe Mungu unayetakwa mswada, ewe Mungu ambaye ndiye unaombwa msaada. Mali rabbun siwak, sina Mungu mwingine isipokuwa wewe. Wala maabudun ghairak, sina mtu wa kumwabudu ila wewe. Sabran ala hukmik, Mungu nipe uwezo nivumilie. Ya ghiyatha man la ghiyatha la. Ya Hussein, ewe Mungu ambaye hakuna mwenye kutoa msaada isipokuwa ni wewe. Ya ghiyatha man la ghiyatha lah, ya imada man la imada lah. Al-Imamu al-Husayn wakaanza kumshambulia, hamalu alaihi ya Allah min kulli janib, wakamshambulia kutoka kila upande. Darban bisuyuf, hawa wanampiga kwa panga, wale wanampiga kwa upinde, wengine wanampiga. Bwana mmoja anaitwa Zura ibn Shariki Tamimi akampiga upanga kwenye bega lake la kushoto. Darabahu waghadun akhara ala atiqih, bwana mmoja akampiga kwenye bega lake. Bwana mmoja anaitwa Sinani ibn Anas, faqad akhadha yadribuhu taratan bisayf wa ukhra yat'anuhu birrimah. Bwana huyu akawa mara anampiga kwa upanga, mara anampiga kwa upinde. Ahata bihi al-a'da'u min kulli janib, maadui wakamzunguka kutoka kila upande. Wasuyufuhum taqturu min damihi zaki, na panga zao zinamshambulia, damu ya Husaini inamtoka. Baadhi ya wanahistoria wanasema Husain ibn Ali lam yudrab ahadun fil Islam, hajawahi kushambuliwa mtu yoyote katika Uislam kama dhuriba al-Husain, kama alivyopigwa Husain. Faqad wujida bihi 120 jaraha, alipatikana na majeraha 120 aliyopigwa ya upanga na mengine ya vitu vingine alivyoshambuliwa nayo. Al-Imamu al-Husain akawa anashambuliwa kutoka kila upande. Zainab akawa anasikia hali ya ndugu yake Al-Imamu al-Husain anavyoshambuliwa na anavyopigwa. Al-Imamu al-Husain akawa yuko chini, ndugu zangu, Akawa yuko chini, akawa hajiwezi, mashambulizi yanatoka kutoka kila upande. Watu wengine wakawa wanamshambulia kwa kumrushia mawe Alimamu Lhusein alayhi salam, kama vile unavyoona anavyoshambuliwa mwizi wakati ameiba. Ahatu bihi min kulli janib, wakamzunguka wakawa wanamrushia mawe. Zainab alayha salam akatoka akenda kwenye uwanja wa mapambano. Alipofika kwenye uwanja wa mapambano, akawa anaangalia upande wa kuume, anaangalia upande wa kushoto, anamwambia kaka yake Hussein, a anta akhi Lhusein, hivi wewe ndiyo ndugu yangu Huseini uko katika hali hii leo? A anta bna ummi, hivi wewe ndiyo mtoto wa mama yangu? A anta nura basari, hivi wewe ndiyo kipenzi cha macho yangu huko hivi leo? A anta muhjata qalbi, hivi wewe ndiyo ninayekupenda kwa moyo wangu? A anta himana, hivi wewe Huseini ndiyo utaweza kutulinda? A anta kahafuna, hivi wewe ndiyo hifadha yetu? A anta bna Muhammadin al-Mustafa, hivi wewe ndiyo mtoto wa mtume huko katika hali hii leo? A anta bna Aliyin al-Murtada, hivi wewe ndiyo kipenzi cha Ali? A anta bnu Fatimata az-Zahra. Ya Hussein, hivi wewe ndiyo mtoto wa Fatimatu Zahra? Wa kullu hadha wa huwa la yaruddu alaiha jawaba, yote haya Huseini hawezi kujibu chochote. Wala yasmau laha khitaba, wala hasikii lolote, kwa sababu Huseini kana maghashiyan alai, alikuwa amezimia kwa sababu likithrati ma laqahu min aljirahat, kwa sababu ya majeraha aliyokuwa nayo. Lakini Zainabu akawa anamuita ndugu yake, ya Hussein, a anta akhi. Huseini akaweza kushtuka. Aliposhtuka akamfungulia jicho moja, akamuangalia, akamuishiria kwa mkono wake, akasema akhi bihaqi jaddi rasulillah. Zainab anamwambia dada yake, Zainab anamwambia kaka yake, kaka, bihaqi jaddi rasulillah, naomba kwa haki ya babu yangu mtume, illa ma kallamtini, naomba unisemeshe chochote. Bihaqi abi amiri lmuminin, kwa haki ya baba yangu amira almuminin, illa ma khatabtini, naomba unisemeshe chochote, naomba uniambie lolote. Ya hushasha muhjati, ewe kipenzi changu, bihaqi ummi Zahra, kwa haki ya mama yangu Zahra, illa ma jawabtini, naomba unijibu chochote. Ya dhiyaa aini, ewe nuru ya macho yangu. Ya shaqiqa ruhi, ewe kipenzi changu, jawibni, naomba unijibu lolote. Fantabaha alhusainu min qawliha, Husaini akashtuka. Aliposhtuka akamwambia dada yake, ya ukhta, ewe dada, hadha yaumu tanadi walhuzai, hadha alyawmu alladhi wa'adani bihi jaddi wa huwa ilayya mushtaq. Dada, hii ndiyo siku ya mwisho. Dada, hii ndiyo siku ya kuwagana. Dada, Huseni hutokuwa naye tena. Dada, ujue Huseni si mwenzako tena duniani. Alimamu Alhusaini, ndugu zangu, baada ya kusema maneno hayo, ughmiya alai, Husaini akazimia. Wa inda dhalika jalasat khalfa, Zainabu akawa amekaa nyuma ya kaka yake Husaini. Akawa amembeba kichwa cha ndugu yake Husaini.
Huseini akashtuka, alipofungua kichwa akapata fahamu, akamuona Zainabu amekaa. Huseini akawa anamwambia Zainab, ukhayya Zainab, kasarti qalbi wazidtini karban fauka karbi. Huseini, Zainab umenzidishia matatizo, Zainab umenzidishia balaa. Fabillahi alaiki illa ma sakant. Zainabu, naomba unyamaze, siwezi kuvumilia. Sakata fasahat, Huseini akanyamaza. Zainabu akawa analia, anasema wawaila, ewe wele wangu, akhi, ewe kaka yangu Husein, wabna ummi, ewe mtoto wa mama yangu Husein, kaifa askunu, kaifa askutu, vipi ntanyamaza? Wa anta bihadhihi lhala, na wewe uko katika hali hii, tualiju sakarati lmaut, hapa ulipopambana uko katika sakaratul maut, utaondoka duniani. Takbidu yamina watamuddu shimala, mara unageuka kuume, mara unageuka kushoto. Ruhi liruhika fida, Huseni, niko tayari mimi nife, lakini wewe ubakie mzima. Zainab, ndugu zangu, alipokuwa anamsemesha kaka yake, bainama kanat Zainab tukhatibu akhaha al-Husaini wa tubki, alipokuwa Zainab anamlilia kaka yake, wa idha bisauti baina katifaiha la ilaha illa Allah, mtu mmoja huku akatokea na bakora akamtandika Zainab dada yake al-Imam al-Husain. Bwana mmoja akawa anamwambia Zainab, tanahi anhu wa illa alhaqtuki bih, ondoka wa ila nitakuua wewe na Huseni nyote wawili pamoja. Faltafatat, akaangalia ni nani anayesema maneno hayo. Wa idha huwa Shimru bildhiljawshan, akampata ni Shimri alaihi laainullah. Zainabu aliposikia maneno yale, faatanaqat akhaha, akamkumbatia ndugu yake Hussein. Qalat Shimru Hussein Qalat Shimri ya aduu Allah. Shimri akamwambia Zainab, Zainab akamwambia Shimri, ewe adui wa Mungu, siondoki hata siku moja. In dhabahtahu fadhbahani maa, kama unataka kumchinja Huseni tuchinje pamoja. Fajadhabaha anhu qahra, akamuondoa Zainabu kwa nguvu. Dharabaha anifa, Shimri akampiga Zainab. Waqala lain, Shimri akamwambia Zainab, in taqaddamti ilaihi adribu unuqaka bisayf, kama utamsogelea huyu na wewe nitakuchinja. Alimamu Lhusaini akawa amezimia muda wote huo, hajiwezi, hatambui lolote, hajui ya kwamba dada yake ametandikwa, hajui ya kwamba dada yake amepigwa mbele yake. Shimru bin Dhiljawshan, wakaanza watu kutaka kuja sasa kumchinja Alimamu Lhusaini. Ya Husein. Bwana mmoja akaja, Shimri akaja, farafasahu birijli, akampiga teke Alimamu Lhusain. Jalasa ala sadrihi, akakaa kwenye kifua cha Alimamu Lhusain. Shimri alipomwangalia Alimamu Lhusain alikuwa anauona uso wa Husaini ni uso wa Mtume. Shimri akakaa kwenye kifua cha Husain, qabada ala shaibatihi.
Akataka kumchinja Husaini, akashindwa kwa uso wake ulivyokuwa. Uso wake umekuwa ni uso wa Mtume. Akamgeuza al-Imamu al-Husain, akamchinja. Rahima Allahu man nada wa Husaina wa Husaina.